TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Nini? Fa in tawallau, ikiwa watakengeuka wanawake wa Kiislamu, hijabu ndiyo nguo vazi la sheria kwa mwanamama. Haruhusiwi mwanamke yoyote wa Kiislamu kutoka nyumbani kwake bila kuvaa hijabu. Wangapi wanatoka bila kuvaa mahijabu? Wangapi? Wangapi wanasali bila kuvaa mahijabu? Wangapi? Leo tumekamata mavazi ya Kiyahudi na mavazi ya Kinaswara, eti leo ndio yamekuwa mavazi ya Kiislamu. Wanawake wote wa Kiislamu wanavaa madira, wanavaa makanga, wanavaa mangapi? Jameni, haya mavazi sio mavazi ya Kiislamu, na wala haijuzu mwanamama wa Kiislamu kusali anavaa nguo kama vile hizo, na akisali nazo hana swala. Kanga, dira, nini nini, ukisali nazo hauna swala. Nguo ya mwanamke ni hijabu. Fa in tawallau, kama watakengeuka wakapinga mafundisho yako ewe Muhammad, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, Allah hawapendi wapingaji. Subiri, utakutana na Allah tabaraka wa taala hiyo siku. Ndugu yangu Muislam, falwajibu alaina, wajibu wetu wa Islam, tulitoa shahada kwa kutaka, hakuna aliyolazimishwa. Kufaulu kwetu na kupasi kwetu ni sisi kulazimika kumtii Allah na kumtii Mtume Muhammad. Kumtii Allah, la maabuda bihaqin illa hu. Tuhakikishe kwamba maisha yetu yote hatutomwabudu yoyote isipokuwa yeye. Katika kumtii tukamate mambo manne kwa Mtume Muhammad. Taatuhu fima amara, tuwe tayari kumtii Mtume katika yale mambo yote aliyotuamrisha, makubwa madogo, bila kushwana. Wewe unaleta mjadala wewe. Wewe unaweza ukajadili ndevu, wewe unaweza ukajadili suruali fupi, wewe unaweza ukakebei mafunzo ya Mtume. Wewe mwanamke gani wewe unaweza ukajadili hijabu? Unatukana hijabu wewe kama nani wewe? Hii ni amri ya Allah, ni mafundisho ya Mtume. Taatuhu fima amar, ni lazima kumtii Mtume katika yale yote aliyotuamrisha bila kutazama makubwa wala madogo, unayapenda wala uyapendi, madamu Mtume amesema wajibu wako ni kutii. Watasdiquhu fima akhbara, na kumswadikisha Mtume katika yale yote aliyoyasema. Huna nafasi ya kumjadili Mtume. Unaona, innamal a'malu biniyati. We Mtume anaweza akasema ukafyotoka we. Mtume akisema amesema. Ukiona yanakushinda, funga mdomo wako, muombe Allah kuwezeshe. Wenye kuweza waombee dua Mwenyezi Mungu awazidishie. Maana yake kuna watu wanakebei sunna, kuna watu wanakanyaga sunna, kuna watu wakimuona kijana ameambatana na sunna, dada wa Kiislamu ameambatana na sunna, watu wanakebei. Unadhani utaingia peponi kwa sababu baba yako amezaliwa Muislamu? Unadhani utaingia peponi kwa elimu uliyokuwa nayo wakati elimu haiweki ndani ya vitendo? Wasomi wangapi wanavunja sunna? Mwarabu akija ndo utawaona na vilemba, utawaona wanatana ndevu na masurua na manguo mafupi. Warabu akitoka ni vitoko. Subhanallah, muogope Allah. E bwana, hii ni dunia. Leo uko duniani, kesho utatoka, utaulizwa utiifu wa Allah duniani ulikuwaje? Maelekezo ya Bwana Mtume kwako wewe yalikuwa aje? Utaulizwa. Hautaulizwa kama wewe ulizaliwa ndani ya Uislamu, hautaulizwa kwamba wewe baba yako alikuwa shekhe, hautaulizwa kama wewe ulikuwa na madigrii. Utaulizwa utekelezaji wa mafundisho ya Bwana Mtume. Fa in tawallau, kama watakengeuka Wakapinga, wakajadili. Ninajua vikao vya nadwa kwenye mabaraza ya kahawa, ninajua baada ya khutba watakwenda kujadili pale. Kwani shekhe umemsikiaje? Watajadili. Ndugu yangu, muokope Allah. Ipo siku hiyo mdomo wako hautosema. Kama hauwezi, funga mdomo wako, muombe Allah kuwezesha. Fa in tawallau, kama watakengeuka, wakazarau, wakakebei, wakapinga maelekezo walioelekezwa, fa inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, la yuhibbu lkafirin, Allah hawapendi wapingaji makafiri. Makafiri ni wanani? Ni wale wenye kupinga haki wakati wanaiona, ni wale wenye kupinga ukweli wakati wanaiona. Wanaona kweli maneno ya Bwana Mtume na wanayapinga hali ya kuwa wanayaona. Wasubiri, wataonana na yule aliyowaumba.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.